Asante sana, tunashukuru kwa kweli. Bonanza la leo lilikuwa ni bonanza zuri sana la kihistoria. Tumeanzia pale bungeni saa 12, mgeni rasmi akiwa makamu wa rais. Tumetembea kutoka bungeni mpaka Chinangali na wananchi wajitokeza kwa wingi kwa kweli. Watu wa club mbalimbali za jogging za Dodoma, wabunge na watumishi, lakini na baadhi ya wananchi ambao wajumuika na sisi. Lakini baada ya kufika Chinangali tumeshuhudia kukabidhiwa kwa misaada mbalimbali ili kuweza kusaidia watoto wa darasa la 7 na form 4 kuweka kwenye makambi. Lakini pia tukapata michezo mingi mingi, kuvuta kamba, mpira wa kikapu, mpira wa wavu, mpira wa pete. Na katika michezo yote ambayo imefanikia Chinangali kwa wanaume na wanawake, Bunge Sports Club imeibuka ushindi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Baada hapo tukahamia hapa, tukapata breakfast na lunch, baadaye tukahamia hapa Jamhuri ambapo kwa na football. Tumeshuhudia Bunge Sports Club wakiibuka tena washindi baada ya muda wa kawaida kuisha, tukaingia kwenye matuta 5 kwa 5 ikaisha bila bila, tukaingia yale ya ziada na Bunge tukaibuka washindi. Lakini kwa upande wa riadha mita 400 tumeona NMB wameongoza na mita 100 NMB wameongoza. Unajua mtu anapokuwa host lazima umkaribishe karibishe. Ndio maana tukaacha yale majembe kwenda kukimbia riadha ili tuwakaribishe waweze kuleta tena hayo mashindano ambayo wamesema sasa hivi wanaanzisha kwa kila baada ya miezi mitatu na wanafanya kwa Tanzania nzima, wanakuwa wakienda wakirotate. Ni kitu kizuri sana. Lakini kwa upande wa Bunge Sports Club tunakaribisha sana mabonanza haya, kwani yanatusaidia sio tu kuweza kuchangamana na wananchi, lakini pia kila kongamano linakuwa na dhumuni makusudi na inakuwa na ujumbe mahususi kupeleka kwa wananchi. Sio hapo tu, lakini pia tunaweza kujifua kwa sababu ya mashindano ya Afrika Mashariki ambayo tunakuwa nayo kila mwaka. Hayakuwepo kwa mwaka uliopita kwa sababu ya ugonjwa hili la corona. Mwaka huu tunayo, inaweza ikawa Rwanda au Zanzibar kwa sababu wenyeji wa mashindano haya ni Bunge la Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi na taasisi mbalimbali, tukiwa tuko hapa bungeni, basi waweze kujitokeza kwa wingi tuweze kufanya mabonanza kama haya, yanatufua zaidi kuhakikisha kwamba tunajiweka imara kuelekea kwenye hayo mashindano. Lakini pia tuna program nyingine kuhakikisha kwamba tukiweza tuweze kuwatembelea walau kwenye baadhi ya mikoa kuweza kujiimarisha zaidi yao.
Kwa mwaka huu nimeona hili bonanza limekuwa na mapokeo makubwa zaidi. Naweza kusema kwamba nini ambacho kimeshawishi zaidi kuweza kuwa na mapokeo kiasi kubwa hiki?
Kwanza niseme kwanza kumekuwa kuna naweza sema mwamko kutoka kwenye taasisi zetu mbalimbali. Kama mtakumbuka wakati wa bunge la budget tulikuwa na bonanza la CRDB. Na hao wabunge nao walikuwa NMB walikuwa wameomba, tukaona muda kipindi kile tulikuwa tuko busy sana na bunge la budget, tukaambiwa waje kipindi hiki. Lakini hata sasa hivi tuna maombi zaidi ya matatu. Kuna NHIF tulikuwa tuna maombi yao kwa nataka bonanza, lakini kwa sababu tuna weekend moja tu tumewapeleka mbele. Lakini pia na wenzetu wa TBC kipindi kile waliomba, tukawa tumewadefeat, wakasema watakuja zaidi kwa kupanua wigo wa bonanza. Lakini pia kuna taasisi mbalimbali zimeomba. Kwa hiyo yanakuwa na mwamko hivi kwa sababu wananchi wanaona kwamba hii kitu inawashirikisha wawakilishi wetu na taasisi mbalimbali. Kwa mfano taasisi ya benki ambayo ndo tunaweka fedha zetu hapo, inatoa mwamko mkubwa. Lakini pia hii inaonyesha sasa kwa sasa hivi Watanzania wameamka kwenye michezo, na tukiwekeza kwenye michezo tutafika mbali sana, sio tu kwenye football, netball, basket na riadha, lakini kwenye michezo mingine hata ngumi tumeona tuko vizuri. Kwa hiyo hii inapeleka taswira nzuri kwa nchi yetu kwamba kuna mwamko mkubwa sana. Lakini kupitia michezo hii na hili gonjwa la corona, ukifanya mazoezi zaidi basi unakuwa unajiweka vizuri hata dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza yao.
Ukiachana na mabonanza, kuna mikakati yoyote ya Bunge Sports kuona namna gani ambavyo mnaweza mkaanzisha aidha mashindano yoyote au kitu chochote licha ya mabonanza au kwa kushirikisha makampuni?
Nilikuwa sijamalizia, lakini kwa kawaida Bunge Sports Club huwa tuna watani wa jadi, kwa maana mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Na hata kwenye bunge la 11 nilikuwa kama makamu mwenyekiti pia tumeshawahi kufanya bonanza letu lenyewe la wa bunge peke yake, ambapo washabiki wa Yanga na washabiki wa Simba, na huwa tukifanya hivi huwa tunakusanya fedha tunapelekea kusaidia wenye uhitaji. Kipindi hicho kwa kuna mafuriko kule kwa wenzetu Kagera, tukaweza kufanya Dar es Salaam tukapata zaidi ya milioni 300 tukazipeleka kule. Na kwa mwaka huu pia tunatarajia kufanya bonanza la bunge kwa wabunge kati ya washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga ya. Lakini pia licha ya mabonanza huwa tunakuwa na michezo hii kati ya bunge, tunaalika na timu mbalimbali, lakini inakuwa ina restrict. Inakuwa ni football, netball, labda na hii michezo ambayo involve kufukuza kuku, kuvuta kamba, lakini inakuwa ni michezo hii ya mpira, football, netball, basket na volleyball. Ya, kwa haya tuko nayo hayo. Lakini pia tofauti na hapo kwa mabonanza huwa kila siku asubuhi tukiwa hapa Dodoma tunafanya mazoezi netball, volleyball, basket kujiweka vizuri ya.
Tumeona baadhi ya taasisi zikija na mawazo ya kuanzisha timu kupeleka ligi kuu. Ninyi kama bunge hamna mpango huo aidha kuanzisha timu?
Kufanyaje?
Baadhi ya taasisi zimekuwa na mpango wa kuanzisha timu ambazo zitakwenda labda ligi kuu. Ninyi kama bunge hamna mpango wote wa kuanzisha timu ambayo licha tu ya bunge kutokushiriki kama wachezaji, mnaweza kuwasajili wachezaji wengine ambao watashindana aidha na Simba au Yanga?
Mimi niseme tu kwamba Bunge Sports Club tuna katiba yetu na sasa hivi tunapitia mapatio mengine. Tunaona tunazidi kupata mwamko mkubwa zaidi, na kama mwaka huu tumesajili wabunge vijana wengi ukilinganisha na watumishi, maana Bunge Sports Club ni kwa ajili ya watumishi na wabunge. Sasa kama tukiwa na wabunge wengi vijana tunaweza tukawaza kufika huko, au tukaamua katika branch ya Bunge Sports Club basi tukaweza kuwa na club yetu yenyewe ya kusajili vijana wa chini ambao tunaweza tukawaendeleza ili tuweze kuwa na vijana ambao wanaweza kushiriki ligi kuu ya Tanzania, lakini hata pia kupeleka wengine huko NBA na kwingine.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante.
Karibuni sana, asante.
Shukrani.